Naam, shukran sana mtazamaji. Huyo ni mwanahabari wetu Simon Achola. Anasema ya kwamba pale Kisumu Kiswahili kidogo ni tatizo, lakini tunaona yeye amejaribu hajauma ulimi kama ambavyo tungetarajia. Na vilevile anatueleza tu kuhusiana mambo yalivyo na kwamba sasa hivi kuna utulivu wakati ambapo maandamano ya Sabasaba yaliitishwa na kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga, na anasema tu ya kwamba maafisa wameshika doria, lakini licha ya hayo ni ya kwamba atakuwa anatupa maelezo zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu. Na sasa baada ya taarifa hiyo kutoka upande wa Kisumu, tuelekee upande wa Nakuru na mwenzangu John Jacob Kioria yuko tayari kutupasha hali ikoje pale. JJ, usukani kwako.
Asante sana mwenzangu Nancy Okware ukiwa pale katika studio zetu. Tunakujia moja kwa moja kutoka jiji la Nakuru na hapa ni Kenyatta Avenue ambako tumekita kambi, na ni kwamba kama ulivyoelezea wananchi na watazamaji wa KBC Channel 1 ni kwamba leo upinzani ulikuwa umeitisha maandamano ya Sabasaba katika miji yote ya Kenya ama katika kaunti zote za Kenya ili kuhakikisha kwamba wanazidi kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha na tena haswa kuweza kuangalia mswada ule ama sheria ambayo ilitiwa saini na Rais William Ruto, sheria ya uokotaji wa fedha. Lakini kama ilivyo kawaida katika mji wa Nakuru hali ni shwari, mandhari yake tu kama yalivyo, na kama unavyoona katika picha ni kwamba wakazi wa jiji la Nakuru wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Iwapo wewe ni mchukuzi, iwapo wewe unashughulika katika shughuli za bodaboda, iwapo unafanya biashara, wafanyakazi wote katika jiji la Nakuru wameamkia katika shughuli zao za kawaida, ukikumbuka kwamba leo ni siku ya Ijumaa, siku ambayo inaelekeza wikendi, na ni kuonyesha kwamba wananchi wa jiji la Nakuru wameamkia shughuli zao za kawaida kabla ya kurudi katika maeneo yao ya makazi ama kujiweka katika sehemu za burudani, ikizingatiwa kwamba leo ni siku ya Ijumaa. Lakini unavyoona katika picha upande ule wa Kenyatta Avenue, na tumezunguka jiji hili la Nakuru kwa dakika kama lolote ambalo iwapo hali si shwari ama iwapo kuna maandamano ama iwapo kuna mkutano wowote wa kisiasa, lakini ilivyo ni kwamba hakuna mkutano wowote wa kisiasa. Polisi wako ange, ingawaje hatujawaona kama ilivyo katika mitaa mingine ama kama Kipnusu kutoka Pandila Kamukunji alivyotuambia, ama Achola upande ule wa Bondo alivyotueleza, ama Mombasa. Hapa utaona kwamba usalama umeimarishwa, lakini huwezi kuwaona polisi wakitembea katika mitaa kama tulivyoona katika mitaa mingine. Na nikuelezea kwamba hali ipo shwari katika jiji la Nakuru. Utakumbuka kwamba Nancy Okware, kama ulivyoeleza, ni kwamba upinzani unashinikiza serikali haswa kufuatilia masala ya kupunguzia gharama ya maisha wananchi wa kawaida ambao kwa kweli ni kwamba wameubeba mzigo huo, lakini serikali nayo kwa upande mwingine inasema lazima iendelee kuokota fedha za kuendeleza maendeleo na haswa kuhakikisha kwamba inamaliza masala ya mkopo ambao tayari ushapita trilioni 9, na kwa hivyo akisema kuwa uokotaji wa fedha utasaidia pakubwa katika kuimarisha maendeleo ya nchi na haswa kupambana na hali zilizoko katika nchi. Na masuala ambayo upinzani utakuwa unashinikiza sana sana katika mikutano yao ya Sabasaba ni kwamba sheria ambayo ilitiwa saini na Rais William Ruto wiki mbili zilizopita na sheria ambayo tayari ishasimamishwa na mahakama hadi tarehe 10 ambapo majaji wataweza kulivalia njuga swala zima la mswada huo wa fedha, ni kwamba wanashinikiza kwamba vipengee kadhaa ama mswada wote ama sheria yote itupiliwe mbali na rais aweze kutafuta njia zingine kupitia bunge za uokotaji ushuru ambao hautaendelea kuwafinyilia Wakenya ama kuwaweka katika kona mbaya. Na lakini jiji la Nakuru, Nancy Okware, lipo shwari. Wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na unaona magari tu yakiendelea tu kupitia tu Kenyatta Avenue pole pole tu bila wasiwasi mwingi, na Wakenya wakiendelea na shughuli zao katika jiji la Nakuru. Hivi ndivyo hali ilivyo, Nancy Okware, na kurudisha kwako studio.